Wakizungumza wakati wa uvunaji wa zao hilo, wanakikundi cha Dhulma Si Njema wamesema moja ya mkakati walioweka ni kutanua eneo la kilimo ili kuzalisha kwa wingi. Wamesema wanaamini kuwa hiyo itakuwa ni njia muhimu katika kujiinua kiuchumi na kuondokana na umaskini.
Kwanza haya ni majaribio tuliyofanya, vipi ardhi yetu inakubali, na halafu yake vile vile tulichofanya ilitusababisha kuweza kufanya majaribio. Ardhi ya eneo hili mnaloliona tofauti kwa hapa Makunduchi na ardhi nyingine, na vitunguu kawaida vinahitaji katika eneo la ardhi dongo kwa vuguvugu ile jepesi, dongo jepesi, lakini hili kidogo kinongo na labana. Lakini katika majaribio yetu tulitafuta kwanza ile dongo la jepesi pamoja na mbolea, halafu yake tukaweka tukachanganya na dongo hili tukapata vile vitunguu.
Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman amewataka wananchi kutokata tamaa katika kukuza vipato vyao.
Umaskini unaweza ukaondoka kwa mambo kama haya, lakini umaskini hauondoki kwa kukaa upenuni. Unakaa unasema "Ai jamani, mimi sina kitu." Ndio ufanye kazi, mmeacha yenu, mmejihini mambo chungu nzima, mmekuja hapa kufanya kazi. Mratibu kasema matuta 4 hayatoshi, tafuteni eneo kubwa zaidi.
Mradi huo unaoendeshwa kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini wa TASAF awamu ya kwanza, ambapo kikundi hicho kinawanufaisha karibu watu 50 wa kijiji cha Makunduchi. Nikiripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.